Hapa nilikuwa na shida moja na hii nini yake. Akibonga juu ya kulinda maisha ya wananchi wa Kenya. The thing that I normally point out ni hakuna protester ashadedishwa at the hands of protesters. Hakuna business person amededishwa na protesters. Every kifo imehappen so far imefanywa strictly na makarao. So you can talk about anything, but hauwezi bonga juu ya kuguard lives. Every time akina KNCHR zina come up na deaths, tunajuaga 100% hizo ni deaths za makarao. Hakuja kuwa na any mwananchi amededisha mwananchi mwingine, unajua? So hiyo haijakuwa. So nyi mlichukuaje? Kwa amesema ata protect life and property.
The same tu. Unajua yeye anaponga ni kama when it comes to now makarao, inaka, that's where he draws the line. Because anajua the only thing that is keeping him in office at the moment since last year June ni makarao. So for him violence is the answer. Unajua tu akiamua tu nini spreading fear, vile amesema mkienda mtapata maridhe sijui wapi wapi, anabambika. Na nini ilikuwa tu ni for us to get the message. Wale watu vile umesema, ken nini yusema ni aje kumekuwa na watu nani wamekuwa na wounds za bunduki. Nacheki. Si rungu.
Yeah.
Si rungu. Na for vandalism ati wale watu wanaenda wanachoma na nini na nini. Si hao ni watu wao.
Yeah.
Yeah, so ni watu wa gava.
Ni watu wa gava, hakuna vile utatembea huku nje na mafuta na uachiwe.
Ni government officials.
Alafu
Exactly.
Yeah.
mtu mwenye ashaenda maandamano, unajua vile kuingia tao ni ngumu.
Yeah.
Wacha tuambiane ukwe. Kuingia tao kwa hujabeba kitu. Hujabeba mafuta, hujabeba rungu, yani kuingia tu. Sasa imagine uko na hizo vitu you guys za kuchoma, sijui mafuta ya kuchoma, sijui kuna rungu umebeba.
Kuna video mi wana imagine.
Utapitia wapi? Maprotesta kuona na rungu.
Yeah.
Tayari wanajua wewe si mmoja wa.
Yes.
So yeye mwenyewe I think anajua sisi wote Kenya mzima. Kutoka tu ile speech you guy, ile speech ilikuwa ya Faruk. Walifanyaga Rift Valley. Akaambia Sakaja tumekuachia kazi, panga.
Over to you.
Hapo ndio mahali story ya goons iliishia. Sisi wote tukajijazia kama Faruk amesema hivyo na Sakaja amesema ndachunga mali ya watu, and then sijui ni Matakwei akakuja akamalizia kama MCA, and then the next day you guy tukatokea you guy na placard, you guy, justice for Albert Ojwang.
Yes.
Hatukufika.
Yeah.
So sisi wote tunajua. I think amejua mahali magoons wanatoka.